Kauli yangu mimi huwa haipingwi. Kama ni mwanaume kweli umekamilika, utoe miguu yako uende. Hii nyumba itachimbika. Utanijua mimi ni nani. Wewe unajifanya kidume, nenda. Hautolala kwa amani leo.
Nioneni huruma mtoto wa mwanamke mwenzenu, wake zangu. Mbona napambana sana yote kwa ajili yenu wake zangu.
Tangu uoe una wiki sasa hujaonekana nyumbani, matumizi yamekata.
Naitengeneza
Alafu sasa hivi unakuja unataka nikushauri. Baba, pambana nayo, ulijitakia mwenyewe.
Mimi nikwambie tu kuwa nimefuata ushauri, sijafata kulaumiwa. Alafu yule anilaumu na wewe unilaumu. Mbona mnanichanganya? Hao mnataka kuniua nyinyi?
Sio tunataka kukuua, unataka kujiua mwenyewe. Nilikushauri usiongeze mke wa pili, ukajifanya oh sijui nini na nini, sasa hivi anakukuta. Baba, mi hayanihusu.
Wengedele. Si nilikwambia usitoe miguu yako kuja kwa huyu mwanamke wako? Unanipinga, si ndio? Unapinga sheria zangu, si ndio eh?
Samahani bi mdogo, mbona unaniingilia kwenye zamu yangu?
Kaa kimya wewe. Naongea na mfuga mbwa, siongei na mbwa. Habari za zamu peleka shule na sio kwa mume wangu mimi. Ninapomhitaji mume wangu nataka nimpate on time. Sitaki kusikia habari za zamu. Umenielewa wewe? Haya Wengedele. Tuondoke.
Mume wangu, nenda tuepushe shari.
wake zangu, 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 wake zangu.
Unajua bwana Kipara, umenikosea sana, kwa sababu mpaka unaamua kuchukua hatua ya kuoa mke wa pili bila kunishirikisha, alafu yamekufika shingoni, ndio unaona sehemu ya kupata msaada ni kwangu. Ina maana kama usingepata matatizo usingeweza kuniambia chochote.
Kaka, mdogo wako nimeshaunyia mkono. Haipaswi kuukata. Ni vizuri ukauosha ukaendelea na matumizi nayo mengine. I'm so sorry my bro.
Ni sawa, lakini hauwezi ukakosea alafu nishindwe kukwambia sehemu uliyokosea, kwa sababu inaweza kaendelea kujirudia kwenye leo limekuwa hili, kesho litakuja lingine. Unajua sisi wanaume ni watu ambao tumeumbwa na matamanio sana. Mara nyingi huwa tunafikiri kuoa mke wa pili ndio kutatua matatizo, lakini unaweza ukaoa mke wa pili kwa sababu ya matatizo ya mke wa kwanza, bado na mke wa pili akaja akakuvuruga kama alivyokuvuruga wewe.
Kaka, ni dhahiri shairi nimekosea mdogo wako. Lakini huu muda unaotumia kunilaumu, kwa nini usiutumie kwenye kunishauri brother?
Kwa hiyo unataka nisikwambie kama umekosea? Sasa sikiliza, mimi hapa naweza nikakushauri kitu kimoja tu ambacho kinaweza labda kikakusaidia. Mimi nilikuwa naona bora mkeo umpe talaka moja rejea.
Talaka rejea? Ndo ipoje hiyo?
Vizuri. Talaka rejea mara nyingi huwa tunaitoa kama sehemu ya kumpa adabu mwanamke. Unamwandikia talaka moja, anaenda kukaa nyumbani akajifunze namna gani jinsi ya kuheshimu ndoa. Kama atashindwa kukuheshimu na kujirekebisha, basi unampa talaka na kumwacha. Lakini kama atatambua na kugundua kwamba alikosea, atajirekebisha, na wewe hapo ndio utabidi kumrudia. Ni matumaini yangu kwamba atakuwa amejifunza na atakuwa mke mwema.
Kaka, mimi nashukuru sana. Huo ushauri nahisi ni mzuri sana na sana sana. Na nikiufuata huo ushauri, nahisi itapelekea mke wangu mdogo kubadilika.
Vizuri. Mimi ni matumaini yangu ukilifanya hilo unaweza kufanikiwa. Lakini kumbuka, wazungu wanasema prevent is better than cure.
Na wazungu wao wao wanasema you never walk alone. Yaani huwezi kufanya kazi peke yako. Ndio maana nikaja kwa Genius ili unisaidie kwenye hili.
Sawa? Mimi ni matumaini yangu kwamba utalifanyia kazi na litaenda vizuri.
Nice.
Unaweza ukaniambia ni nani aliyokushauri huu ujinga? Maana ninavyokujua kipara wewe, sio akili yako. Lazima kuna mtu amehusika kwenye hili.
Hakuna mtu yote alionishauri. Ila kipato changu kwa sasa hakipo sawa. Kwa hiyo siwezi kumiliki wake wawili. Nikaamua nikupe hiyo talaka rejea kwa ajili uende nyumbani kwanza ukapumzike. Kipato changu kitakapokaa sawa, alafu utarudi tena.
Kama kipato chako hakipo sawa, kwa nini usingemwacha yule ngedele wako kule? Nikabakia mimi.
Kumuondoa yeye siwezi kwa sababu yule ni mke wa kwanza. Sasa nawezaje kumuondoa yule? Jamii itanichukuliaje? Ndio maana nikaamua nikuondoe wewe wa pili.
Haijalishi hapa ni wa kwanza au ni wa pili. Mimi ni kama Mandonga. Wa kwanza anakuwa wa pili na wa pili anakuwa wa kwanza. Sijui umenielewa? Ngoja nikamuonyeshe. Sijafanya na kiburi.
Ah, nisikilize basi. Unajua yule mtoto wa watu. Alafu unapotaka kwenda kumfanyia vurugu inakuwa haipendezi, sio kitu kizuri.
Naomba uniambie ni nani? Ni nani anayehusika kwenye hili?
Kaka Kakoso ndo alonishauri hilo.
Karibu.
Hivi kumbe ulikuwa unanitaka. Mbona hujawahi kuniambia?
Kivipi yani?
Ikitokea mume wangu ananiacha, niandalie chumba na kuja kuishi hapa.
Ni kitu gani ambacho kimekuleta hapa nyumbani kwangu?
Ule ushauri ulionipa kaka nimeufanyia kazi. Lakini baada ya kuufanyia kazi ndo kama nimeamsha mashetani ya kwao mke wangu. Kwa sababu amepaniki na nimemwacha nyumbani anawaka sana. Kwa hiyo nikaona nije kaka unipe ushauri mwingine.
Wewe ukiniangalia mimi nina tabia za kike kama wewe? Ni kitu gani ambacho kilichokutuma utoke uende kwa mkeo na kuzungumza kile tulichokiongea mimi na wewe? Yaani unaenda kumwambia kwamba mimi nimekushauri umpe talaka?
Kwani vipi alikuja?
Aha. Kwa hiyo ulitegemea kwamba ukimueleza mimi ndio nimekwambia umpe talaka asije hapa.
I'm sorry bro. I'm so sorry. Nimemwambia kwa sababu alikuwa anataka aende akaanzishe fujo kwa bi mkubwa. Kwa hiyo ili mradi kuepusha kule nikaona nimwambie kama wewe ndio ulioniambia. Na sikujua kwamba atakuja mpaka kwako na kuongea ujinga. I'm so sorry my bro.
Unajua leo ndo nagundua kwamba wewe ni mpumbavu na ni mjinga kiasi gani. Ni nani ambaye alikuambia kwamba mwanamke anapopewa talaka rejea anaambiwa kwamba kwa nini umepewa talaka? Sasa hivi unajua maneno yanakuja kunizungumzia mimi hapo? Sasa sikiliza. Chochote kitakachokuwa kinaendelea katika familia yako na hao wake zako, usije ukanishirikisha hapa.
Sasa unapofanya hivyo unakosea kaka. Unajua wewe ndo mlezi wa wana. Sasa unaniacha mdogo wako katika mataa bro. Naomba unisaidie kwenye hili kaka. Nahitaji ushauri kutoka kwako.
Unajua wewe ni mjinga sana. Kwa hiyo unapogombana na wake zako unakuja kwangu uchukue maneno uliowapelekea wake zako. Sasa ukitaka kugundua kama mimi ni mtata, ni kuona unakuja na habari za wake zako hapa.
Bro, brother. Hivyo mwanamke unanichukuliaje mimi? Mambo tumeongea mimi na wewe hapa, lakini bado ukayahifadhi moyoni ukayapeleka kwa kaka kule. Hivi unahisi kakaangu ananichukuliaje au amenichukuliaje?
Sijakuelewa, una maana gani?
Yaani wewe hapo usichoelewa ni kipi au ni kitu gani? Ulinyanyua miguu yako hapa ukaenda kwa kaka afu na hebu tuheshimiane.
Oh, kumbe ni hicho. Sio kaka yako tu. Mtu yoyote atakayeingilia mapenzi yangu mimi na wewe, basi amehitaji vita. Amehitaji vita na mimi sitaki kuingilia kwenye mapenzi yangu. Nakupenda na sitaki mshauri yoyote kwenye mapenzi yangu. Nafikiri umenielewa.
Wake zangu, wake zangu, wake zangu,